Residents of Njiru area, Kasarani, Nairobi, are once again pleading with the government to intervene and halt demolition of houses in the area. Residents say reasons given by the Nairobi County government for the demolitions remain unclear, but what worries them most is being rendered homeless with school-going children on top of socio-economic ravages of COVID-19 era.
My house is a 3-bedroom house. Now it's down. I don't have a rental house where I'm going to. There is no money. I don't have money where I'm going with my kids. I don't know if I'll stay under this rain that is at the rainy season of now. Where am I going to?
Sisi si wa refugees, tumekuja tunaishi Kenya, tumezaliwa Kenya na tunaishi tunajenga Kenya. Sasa tunashindwa sisi tukitolewa bila notice na hatujui tunaenda wapi, kwani sisi si wa Kenya?
Tunapomolewa, hatujui tuende wapi. Lockdown iko sahi, hatuendi nyumbani, hatuna penye tunaenda mbele wala nyuma. Niko na watoto wengine walifungiwa nyumbani, niko na watoto hapa Nairobi. Sasa hata nashindwa nifanye nini? Naomba tu serikali ituangalie, turumie, ifungue lockdown. Kama ni nyumbani tunaenda, tuende nyumbani.
Away from that, residents of Nduna village in Makema